Na nataka kuwarai viongozi wote, Trans Nzoia ni Kenya ndogo, kila kabila iko hapa na tunaishi vizuri. Lazima tupendane, tujue hatuna nchi ingine, tujue hapa ndio kwetu na hapa ndio tulizaliwa, hapa ndio tutazikwa. Maendeleo yetu yote iwe hapa. Hata kama wewe uko jamii ya Kikuyu mlitoka Kiambu, hapa ndio nyumbani. Kama wewe ni Bukusu ulitoka Bungoma, hapa ndio nyumbani. Kama wewe ni Pokoti kutoka kule milima uko hapa, hapa ndio nyumbani, hakuna kwingine. So kwa kila wakati tukitembea, hata mimi kila wakati kama Mkatoliki naenda Rome kwa Papa, Papa mwenzangu, kupiga magoti niseme nimekuwa bunge tangu 1992. Sio kwa sababu mimi ni mzuri kuliko watu wengine, kwa sababu ya upendo na nguvu na maombi ya watu wangu na mkono ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo mambo inakuwa. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, hata wewe ukijiona uko na nguvu kibinadamu kuliko William Ruto, hata wewe ukijiona uko mrefu kuliko William Ruto, hata wewe ukijiona wewe ulizaliwa mbele yake, yeye ndiye Mungu amewekea mkono kuwa rais wetu wakati huu. Na wewe ukitaka kuwa kiongozi, hata Biblia inasema lazima uheshimu wale walioko uongozi, ndio wewe ukifika pia utaheshimiwa. Sisi Wabukusu tunasema kama wewe ni kijana unapiga papa yako, wewe ukiwa na watoto pia watakupiga. Kweli rongo? Kwa hivyo lazima tuwe na heshima. Mtu ambaye hakupendi hata ukifanya nini atakuchukia tu. Hata ukimpatia yeye mtoto yako msichana atasema nimechukua niongezee mama yake pia. Hao ndio watu walafi, hawatosheki. Kila ukifanya anasema hakufanya vizuri. Na mimi nimwambia rais wetu Winston Churchill said, you can never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Angalia safari yako. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais amefanya kazi. Tulipoingia 2022 mwezi wa 8 wa 9, bei ya mbolea, sisi hapa Trans Nzoia ni wakulima mashuhuri, sisi ndio tunalisha Kenya. 1/3 ya mahindi yote ya Kenya inatoka hapa Trans Nzoia. Mbolea ilikuwa 7,000. Hakuna mtu alikuwa anazungumzia. Sisi lazima tujue, hasa nyinyi hapa Trans Nzoia, hii mpangilio tuko nayo, tunasaidia women reps, tunasaidia wabunge, tunasaidia viongozi wote. Leo tuko hapa kwa mpangilio wa Mama County Lilian Siyoi. Huyu Lilian ni msichana Mkale, lakini ameolewa na mtoto ya dada yangu. Sasa she is my daughter in law. Yeye ni women rep yenu. Amepanga hii. Tukitoka hapa tunaenda Kiminini, imepangwa na Bisau. Mbunge wenu hapa Simiyu akipanga ingine tutakuja. We are helping everybody without boundaries. Kwa sababu hakuna kiongozi mbaya, ni wale ambao Ibilisi ameingia, hawataki kuona maneno yanaenda namna gani, ndio wanaharibu maisha yetu. Nyinyi ndugu zetu wa Trans Nzoia, hasa jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio mnamzaa William Ruto, na mumeona vile anachezewa, anatusiwa, anapigwa mawe, anarushiwa maneno, kila kitu. Wacha hiyo itue kwanza ndio tuendelee. Mnasikia? Basi wacha tuendelee. Lazima nyinyi ndio mkuwe the first and last line of defense ya rais wetu. Mtu akija hapa na maneno ambaye haeleweki, mwambie wewe, ngojea wakati wako ukifika, utasema maneno yako. Hakuna mtu atakuzuia kuzungumza, lakini wewe huwezi kuwa kiongozi Kwa sababu umaarufu yako ni kutusi watu, umaarufu yako ni kuchekelea watu, umaarufu wako ni kuchukua vijana kurusha mawe. Juzi mmeona ile maandamano imekuweko. Ile maandamano kwa hii jamii yetu ya Mount Kenya, ile mali imeharibika. Imeharibika Murang'a, imeharibika Nyeri, imeharibika Meru, imeharibika Kiserian kule Ngong, imeharibika kule Eastlands. Wenye maduka ni jamii yetu ya Mount Kenya. Sasa mtu ameenda kwa benki amekopa pesa, ameweka duka yake. Hata niliona mama moja kwa TV analia machozi. Lakini hawa wanaitisha maandamano, watoto wao wako ng'ambo. Mtoto wako ndiye anaambiwa chukua mawe, enda vunja duka. So leo tufanye mchango na tuombee rais wetu ili ikifika 2027 bamwikhupakho batongoyane niye abire. Tumpatie miaka ingine ngapi? 5. So tukisema Rais William Ruto mnasema 5 tena. Rais Ruto. Rais Ruto 5 tena. Rais Ruto 10 bila break. Rais Ruto 10 bila break. Rais Ruto 10 bila break. Na Mama Siyoi mtampatia 5 tena. Mama Siyoi 5 tena. Seneta wetu 5 tena. DP wetu 5 tena. Huyo mnajua mkipatia William Ruto 5, yeye ako hapo. Papa wa Roma ako hapo. Tunasukuma gurudumu. Mambo ya mbele tutakuja kujipanga. Nikimalizia, ndugu zangu wa Trans Nzoia, tupendane, tuungane, tuwe kitu kimoja, nchi yetu iwe one big happy family called Kenya. As I finish, wacha niseme kwa Kiingereza kidogo. We have seen some incredibly bad habit. Our constitution says anybody can picket, anybody can demonstrate, anybody can deliver a petition to an office of authority for attention and for action. I want to propose to our leaders that whoever wants to demonstrate, let those demonstrations not end up in tragedies of proper destruction, maiming people, killing innocent people, and rendering people destitute by burning their property. Whoever calls for demonstrations must be held legally accountable for the aftermath of those demonstrations. So that if I call for a demonstration and somebody's supermarket is burned down, the causation is me, and I should be asked some questions. And let's not look for scapegoats. Let's respect the law. Let's respect our constitution. And nothing in our constitution is absolute for anybody in this country. My right to picket is equal to the duty I must have on my neighbor for their peace and security. And what we saw recently were not demonstrations, they were riots. And the law governing riots and the law governing demonstrations are different. Those who are rioting must be dealt with as rioters. Those who are demonstrating must be protected as demonstrators. So that the law is clear, everybody must obey the law. Wacha nimalizie hapa.
Si leo ni leo? Si msema kesho ni mwongo? Si Kenya yote imefika Trans Nzoia leo? Kuna mtu ameachwa nje? Si sisi zote tuko hapa? Si Wetangula ako hapa? Huyu Weta, huyu Papa wa Roma, anatosha ama hatoshi? Huyu Weta ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Moses Wetangula, Speaker wa National Assembly, jameni. Ala, na huyu Mama Siyoi anatosha hatoshi? Ni fire si fire, mama?
Mama ni noma, si noma? Wacha nione salamu ya Mama Siyoi, women rep wetu, na huyu seneta wetu Chesang. Anatosha, hatoshi? Fire si fire? Wacha nione salamu ya seneta jameni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?